Yes, wanakwambia kuwa upendo wa kweli huwaga haufi na wala huwaga haupotei. Haya ni maneno ambayo nikupe kwanza historia kidogo ya watu ambao wameweza kuwa marafiki katika michezo na ni watu ambao wamekuwa wakikubaliana sana. Ipo stori kati ya Cristiano Ronaldo na kuuzwa kwa Mesut Ozil kutoka Real Madrid. Cristiano Ronaldo aliweza kulalamika mpaka kwa rais wa klabu akimwambia kuwa ise bwana Perez, hapa itakuwa umekosea sana kumuuza huyu fundi Mesut Ozil kwa sababu mabao yangu mengi huwa yanatokana na mguu wake kwa kuniasisti. Kwa maana kila nikianza mikimbio Mesut Ozil huwa anajua ni wapi nitaelekea na hapo hapo ndipo huwa ananiwekea pasi ili niweze kuscore. Lakini kuna stori pia ya Karim Benzema na Cristiano Ronaldo, lakini pia kuna stori ya Marcelo na Cristiano Ronaldo, lakini yupo Andres Iniesta na David Villa, lakini Andres Iniesta na Xavi. Lakini nikupe stori ya Dani Alves na Messi. Kipindi Dani Alves anatangaza kuondoka Barcelona, Lionel La Pulga Messi alikuwa ni mtu mwenye majonzi makubwa, kwa maana ni mtu ambaye alikuwa yeye anamhusudu kama mbavu ya kulia bora kabisa kuwahi kucheza naye katika timu moja. Lakini pia Luis Suarez kipindi anaondoka Barcelona, Lionel Messi alikuwa ni mtu aliyelia sana, amewahi kuhojiwa mara kadhaa akisema hivyo. Lakini kwa soka letu la kibongo wapo hawa pacha wawili, Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, ni watu ambao wamekuwa wakikubaliana mno na mpaka walipouzwa wote waliuzwa katika msimu mmoja, lakini Clatous Chota Chama alikuwa ni mtu wa kwanza kurejea tena Msimbazi, na leo hii Clatous Chota Chama anapoelekea kucheza mchezo wa hisani, yani aka wanaita timu Larry Bwalya na timu Chama, kama ambavyo wanafanya timu Samatta na timu Kiba. Leo Clatous Chota Chama huko Ndola, Zambia ameweza kuhojiwa kuhusu urejeo wa Luis Jose Miquissone katika klabu ya Simba, na yeye ameweza kuthibitisha hilo na kusema ni kweli anarejea mwamba, rafiki yangu kipenzi ambaye nimekuwa nikiwa naye katika mawasiliano ya muda mrefu, na naamini kuwa msimu ujao utakuwa ni msimu bora sana katika klabu yetu ya Simba endapo itakuwa amerejea mwamba huyu Luis Jose Miquissone na akiwa katika kiwango chake madhubuti, yani kiwango chake bora zaidi.